Hello, habari za muda huu wadau wote wa ufugaji nyuki, karibuni Singabeekeeping. Leo tunaenda kuzungumzia kidogo kuhusu vifaa muhimu katika ufugaji nyuki. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni vifaa gani wanahitaji katika ufugaji nyuki, je, anapoanza anahitaji nini na nini. Lakini wamekuwa wakiangalia makala mbalimbali nyingine za project za nje, za ndani ambazo zina muda mrefu na kadhalika. Wamejikuta wakinunua vifaa vingi ambavyo vingine hawavitumii kabisa mpaka miradi inaenda miaka mitatu minne, vingine wanavitumia katika shughuli maalum ambao pia zinahitaji muda kwenye ufugaji kama vile vifaa vya queen rearing, vifaa vya uvunaji wa asali na kadhalika. Ni vifaa ambavyo vinatumika baadaye wakati project inaendelea. Sasa ni vifaa gani unatakiwa kuwa navyo kila siku kwenye shughuli zako za ufugaji nyuki kuanzia unaanza mpaka unaenda? Leo tunakuletea listi ya vifaa vitano ambavyo vinahitajika katika ufugaji nyuki wa kila siku. Cha kwanza ni mzinga au mizinga. Hii ni nyumba ya nyuki na shughuli zote zinafanyikia humo. Humo ndipo nyuki wako wanamoishi. Kidogo tutazungumzia mbele, lakini pia cha pili ni bomba moshi. Bomba moshi ni kifaa kinachowatuliza nyuki kwenye mzinga ili wasisumbue. Kinakata mawasiliano. Kinachofuata ni patasi kwa ajili ya kufungulia na kunyanyua flame. Kinachofuata ni brush ya nyuki ambayo inatumika kupukuta nyuki kwenye masega na kadhalika. Na kingine ni mavazi ya kujikinga. Mavazi ya kujikinga maanake tunazungumzia kwa ujumla wake overall zima, gloves pamoja na buti. Naweza nikakupa mfano mdogo wa series ya hii kitu niliyoiongea hapa, kwamba ukiwa umevaa mavazi yako ya kujikinga, umeshika brush yako, patasi na bomba moshi, unaenda kwenye mzinga wako, unatumia bomba moshi kupuliza, kuwatuliza nyuki ili kukata mawasiliano. Unatumia patasi kufungua mfuniko, lakini pia utafungua na kunyanyua zile flame kwa kutumia patasi au bars. Then utatumia brush yako kuwapukuta nyuki na kuobserve au kuangalia kile kilichomo ndani. Sasa twende tukazungumzie kitu kimoja kimoja kwa undani wake. Wa kwanza ni mzinga. Tunapozungumzia mzinga, tunazungumzia mzinga maarufu zaidi unaofahamika duniani ni mzinga aina Langstroth Hive, ambao huu ni mzinga wa kisasa. Lakini mzinga kama mzinga, hii ni nyumba ya nyuki ambako malkia na watoto wake wa kiume na wa kike wanaishi humo ndani. Wa kike ambao ni nyuki wafanyakazi wako wengi sana na wa kiume wachache. Baba hayumo kwa sababu baba ameshakufa wakati amemeti. Lakini pia unapozungumzia mzinga, pia kuna mzinga wa kibiashara wa Tanzania, ambao mzinga wa kibiashara wa kisasa wa Tanzania unafanana na ule wa Langstroth Hive ambao unatoka nje. Mizinga hii ni mizinga mizuri katika ufugaji nyuki wa kisasa na endelevu, na mizinga hii inakubalika sana kwa sababu ya kuwa na vipimo maalum na nafasi ya nyuki au bee space. Vipimo maalum vinasaidia kitu gani? Kwa mfano, ukinunua mzinga wa kibiashara wa Tanzania TCH au Tanzania Commercial Hive Morogoro, mwingine akanunua Dodoma, mwingine akanunua Kigoma, mwingine akanunua Iringa. Mkija mki-interchange vifaa vya huku viingie huku, vya huku viingie huku, vita interchange. So ni rahisi mtu hata kama vifaa vimeharibika kuweza kubadilisha au kufanya kitu chochote kwenye mzinga. Lakini pia vipimo maalum vinasaidia kuwa na usawa katika utengenezaji maeneo tofauti tofauti. Lakini pia mizinga hii ina kitu kinaitwa nafasi ya nyuki. Nafasi ya nyuki hii ni umbali kati ya sega moja na sega jingine, ambayo hii nyuki, sehemu ambayo nyuki wanajenga, yani ile nafasi ambayo nyuki wanaacha kwa ajili ya kujenga masega. Nafasi hii ni kuanzia na milimita 3, ambayo nafasi ya nyuki, kama nyuki wakikuta eneo ni kubwa kuliko ile nafasi ambayo wanaitegemea, ili eneo watajenga sega kama ni kubwa kuliko nafasi yao. Lakini kama ni ndogo kuliko ile nafasi, wataiziba kwa kutumia gundi ya nyuki au propolis. Kwa hiyo ni muhimu unapotengeneza mzinga, kama unatengeneza wewe mwenyewe, kuzingatia vipimo ambavyo vimewekwa. Ndio maana nimesema vipimo maalum na nafasi ya nyuki. Nafasi ya nyuki ndio inayofanya mzinga uonekane wa kisasa, Sababu nyuki watajenga masega katika utaratibu maalum na utakuwa na uwezo wa kukagua, kutoa masega na kuweka. Lakini kuna aina tofauti tofauti za mizinga ukiachana na hiyo mizinga ya kisasa. Kuna mizinga ambayo ni ya kisasa ila haijafika kwenye ukisasa zaidi. Imetoka kwenye ukienyeji kwenda kwenye ukisasa. Hii tunazungumzia Tanzania Top Bar Hive na Kenyan Top Bar Hive. Hii ni mizinga ambayo na yenyewe pia inatumika katika uzalishaji wa asali na nta, lakini pia unaweza ukavuna hata gundi ya nyuki. Kifaa kinachofuata ni bomba moshi. Bomba moshi kwa Kiingereza huwa linaitwa smoker. Watu wengi wamekuwa wakichanganya wakizani smoker, smoker wanafananisha labda ni sigara, shisha na kadhalika. Sio kwamba nyuki wanaenda kuvutishwa sigara, hapana. Bomba moshi tunalozungumzia ni bomba moshi kwa ajili ya kukata mawasiliano ndani ya mzinga. Sasa kabla ya kujua bomba moshi unaliapply vipi, unatumia material gani, twende tujue kwanza kwa nini tunatumia bomba moshi. Nyuki huwasiliana kwa kutumia harufu au pheromones. Hizi harufu huwa zinakuwa na message tofauti tofauti kulingana na aina ya harufu. Kuna baadhi ya harufu ambazo zinatumika katika kujua huyu ni mwenzangu, huyu sio mwenzangu. Harufu kama watoto ambavyo wana recognize kupitia harufu ambapo haoni vizuri, nao nyuki wanafanya hivyo. Wanatumia harufu kumtambua mwenzao, wanatumia harufu kutambua kwamba kwenye ua hili alipita mwenzangu na kadhalika. Sasa sisi tunatumia moshi kwenda kukata harufu. Na kukata harufu gani? Tulicholenga zaidi ni harufu ya hatari itolewayo na nyuki, inaitwa alarm pheromone. Hii alarm pheromone inatolewa na nyuki endapo wataona kuna hatari ambayo imetokea kwenye mzinga wao. Sasa hatari yoyote ikitokea kwenye mzinga wao, nyuki wanafanyaje? Wanatoa harufu ambayo inaitwa isopentenyl acetate. Hii ni compound inayopatikana ndani ya ile harufu. Ukienda kwenye mzinga wako ukasikia kuna kaharufu fulani hivi kanafanana kama maganda ya ndizi zilizoiva, hapo jua tayari nyuki wametoa harufu ya hatari. Na hii inakutambulisha au inakuonyesha kwamba ni wewe ndiye adui. Kama umewahi enda kwenye mizinga, umeexperience kwenda kwenye mizinga mbalimbali, utaona kabisa kwamba ukienda uking'atwa mkononi au uking'atwa begani, basi nyuki watakuja watakung'ata wapi? Begani, kwa sababu tayari una tag ile kwamba huyu ni hatari, huyu ni hatari. Kila nyuki atakuja sehemu ambayo umewekwa hiyo alama. Kwa hiyo sisi tunatumia moshi. Ukitaka kutuliza, tumia moshi. Puliza moshi eneo hilo, utaona nyuki hawatofuata tena eneo hilo. Lakini katika haya mabomba moshi, yanatumia material katika kuwasha. Yaani ili uwashe unatakiwa ujue namna sahihi ya kuwasha na kitu gani utumie katika bomba moshi ili kuliwasha. Sasa hizo material zinatokanaga na aina ya bomba moshi ambalo umelitumia. Kabla hatujaenda kwenye aina za bomba moshi au material ambazo huruhusiwi kuzitumia ni kama zifuatazo. Huruhusiwi kutumia nguo zenye rangi rangi wala nguo kwa ujumla. Huruhusiwi kutumia magazeti, huruhusiwi kutumia makaratasi yaliyoandikwa yana rangi mbalimbali. Lakini pia unashauriwa kutumia majani makavu, majani ambayo ni ya asili, lakini yasiwe na harufu kali ambayo inaweza kuwachukiza nyuki. Sasa kuna aina za mabomba moshi tofauti tofauti kulingana na watengenezaji, ambayo mabomba moshi ni kama ifuatavyo. Kuna bomba moshi hili la kwangu ambalo lenyewe limetengenezwa hapa hapa Tanzania, nalipenda kwa sababu limetengenezwa Tanzania na linatoa moshi vizuri sana kwa ajili ya kuwatuliza nyuki wetu. Kuna bomba moshi hili ambalo lenyewe ni bomba moshi la kutoka nje na lenyewe linafanya kazi kama hili, lakini tu limetofautiana baadhi ya vitu kama hizi hendo za kushika. Lakini kuna bomba moshi hili ambalo lenyewe ni la umeme, la betri, linatumia betri katika ufanyaji kazi. Unaweka betri, hupulizi kama hizi huku. Ukibonyeza batani pale, ile betri kuna feni ndani inapuliza, moshi unatoka. Kwa hiyo namna nzuri ya kujua kuwasha na Na material za kutumia ndio zitakusaidia wewe kufanya kazi na nini na haya mabomba moshi. Material zinazoweza kutumika ni majani ya asili, unaweza ukatumia pia kitambaa ambacho ni standard kinaitwa sisal rag, lakini pia kwa Tanzania wengi tumezoea kutumia malanda ya mbao. Haya malanda ndio yanayotumika zaidi. Hapo kidogo nahisi tumegusa kuhusu bomba moshi. Sasa twende kwenye patasi. Patasi hichi ni kifaa ambacho kimekuwa design tofauti tofauti. Hichi ni kama kisu, lakini pia ni kama kinyanyuzi. Tunasema kinatumika kukwangua na kuinua flame au viunzi. Sasa kwa nini? Kwa nini usinyanyue na mkono? Kwa sababu tulisema sehemu ambayo nafasi ya nyuki ni kubwa kuliko ile nafasi yao, yani gepu limebaki kubwa kuliko nafasi yao, watajenga sega. Na kama nafasi ni ndogo kuliko nafasi yao, wanaweka gundi. Kama mule kwenye zile flame au top bars ziko karibu karibu sana, kwa hiyo nyuki hawezi kupita na hawezi kujenga sega. Atakachofanya ataweka gundi kuziba zile nafasi. Sasa ili kuja kunyanyua zile flame au viunzi, ni lazima utumie hii patasi au hive tool kwa jina la Kiingereza. Lakini pia ndani ya mzinga kuna kuwa na masega yamejengwa. Endapo nafasi imejaa ndani juu karibu na cover la juu, ukiwa na nafasi nyuki huwa wanajenga masega kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo ili kukata haya, wengine huwa wanatumia kisu, lakini unashauriwa kukwangua kwa kutumia patasi. Kwenye patasi pia nakushauri uwe na patasi nyingi, kwa sababu patasi hazichelewi kupotea. Kidogo tu unaweza ukaisahau kwenye manzuki yako, mara umesahau ndani ya mzinga na kadhalika. Sasa huwezi kufungua mizinga yote kurudi kutafuta patasi moja. Kinachofuata ni brush ya nyuki, ambayo hii hutumika kupukuta nyuki wakati wa kufanya ukaguzi. Aidha unavuna asali, unafanya ukaguzi wa kawaida. Patasi inatumika kupukuta nyuki unapokagua masega. Umefika pale na bomba moshi lako au smoker, unawapukuta nyuki kwenye masega, unaangalia je kuna asali, au unaangalia kama wale watoto wako vizuri, hakuna ugonjwa na kadhalika. Lakini pia wakati wa kufunika mzinga kunakuwa kuna hiyo nyuki wanakuwa wamezegea zegea pembeni mule. Ili usiwaue nyuki wako waliopo pembeni, utatumia nani hii, utatumia brush kuwapukuta, zeni unafunga mzinga kuliko kuua nyuki wako. Na kifaa kinachofuata kati ya vyote ni nini? Ni mavazi ya nyuki au mavazi ya kujikinga. Mavazi ya kujikinga yako ya aina tofauti tofauti, ambazo kuna mavazi haya ambayo yako flat, lakini pia kuna mavazi ambayo yana kichwa cha duara. Mambo muhimu ya kuzingatia ni kwamba mavazi unayovaa hakikisha hayana tobo lolote ambalo nyuki anaweza akapita. Lakini pia kwenye kichwa yana sehemu ya kupitisha hewa kwa wingi. Ndani mule kuna joto ukijivalisha haya mavazi, haswa haswa wakati wa kiangazi utasikia joto sana. Lakini kitu kingine ni namna sahihi ya kuvaa, jinsi ya kuvaa na kubana vizuri. Kwa mfano miguuni huwa na shauri buti, yani ili vazi miguu yake iwe nje ya buti, sababu ukiweka ndani ya buti nyuki anaweza kupita na kuingia. Lakini pia baadhi ya watu unakuta hajajifunga vizuri, ameenda kwenye manzuki anafanya ukaguzi. Sasa wakati wa kufanya ukaguzi hajajifunga vizuri, nyuki mmoja kaingia, anachanganyikiwa, anafungua kumtoa yule nyuki. Na kushauri bora ukimbie uende sehemu utulie kuliko kufanya hivyo, kwa sababu kuna nyuki zaidi ya 1000 wako nje. Utawafungulia kwa sababu ya nyuki mmoja aliyepo ndani, au tafuta gepu lizibe vizuri yule aliyepo ndani, achana naye. Sasa pamoja na hilo, kinachofuata ni gloves nzuri za kufanyia kazi. Gloves ziko za aina nyingi, kila mtu ana gloves zake. Kwa mfano kuna watu wa hospitali wana gloves zao, watu wa usafi wana gloves zao, na sisi wa nyuki tuna gloves zetu. Lakini gloves unatakiwa kuchagua glove ambayo ina uwezo wa kufanya kazi vizuri, yaani unaweza ukaitumia kufanya kazi vizuri.
Sio unaenda na glove imezidi mikono na nini, huwezi hata kushika ile frame au kitu gani, unaangusha na kadhalika. Kwa hiyo gloves sahihi, kuna gloves za ngozi ambazo hizi pia ziko madukani zinauzwa, lakini pia kuna gloves za plastiki. Hizi gloves za plastiki zimekuja sana sasa hivi, wengine wanatumia nyekundu, wengine wanatumia za blue, wanaziwekea plastiki kwa juu, wanafanyia kazi kwa sababu zina urahisi wa kufanya kazi. Zile za ngozi sometimes ukinunua kwa supplier ambaye hajatengeneza vizuri, ukifua mara ngapi, ukianika zimekakamaa. Lakini pia nakushauri usiwe na gloves za rangi nyeusi wala nyekundu. Lakini pia mavazi, usiwe na mavazi meusi wala mekundu. Ndio maana utakuta beekeepers wengi wafugaji wa nyuki wana mavazi meupe, mengine ya brown na kadhalika. Hawatumii mavazi meusi wala mekundu, sababu rangi hizo zinawachukiza nyuki na zinasababisha wanakuwa na ukali zaidi. Mwisho nipende kuwaambia kwamba ukihitaji dokumenti hii unaweza kunitafuta kwa mawasiliano yatakayofuata hapo mbele, na dokumenti nyingi na session nyingi ambazo nazitoa kwa ajili ya wafugaji nyuki. Zingine ni bure, lakini baadhi chache natolewa kwa sababu kwa malipo kidogo, kwa sababu ya uandaaji wake ni mgumu na kadhalika. Na mwisho, ukihitaji dokumenti hii na shughuli zingine za ufugaji nyuki, elimu, unataka nikukagulie manzuki na kadhalika, karibu nikuhudumie kwa namba na mawasiliano hayo hapo. Tunapatikana kwa barua pepe hiyo hapo, Instagram account, YouTube na namba za simu, WhatsApp na normal calls. Asante, karibuni sana.